Ya El Nino. Daniel Kariuki, KTN News.
Hofu ya kuzingirwa na maji imetanda katika mji wa Garissa. Kufikia leo jioni, hali imekuwa si hali, huku mafuriko yakishuhudiwa kila mahali. Yanajiri huku barabara nyingi zinazounganisha kaunti za kaskazini mashariki zikiharibiwa na maji hayo ya mvua inayoendelea kunyesha. Wasafiri wengi walikwama eneo la Bangal baada ya barabara kuu ya Garissa Nairobi kukatika. Hamza Yusuf anatathmini hali ya mafuriko kaskazini mashariki ya Kenya.
Kwa kipindi cha wiki tatu sasa, eneo la kaskazini mashariki mwa nchi limeshuhudia mvua kubwa, mvua ambayo imesababisha madhara mengi licha ya vifo vya watu zaidi ya 15 kulingana na idara ya usalama eneo hili, kaunti ya Garissa. Watu wengi walihama makazi yao baada ya mto Tana kuvunja kingo zake. Cha kusikitisha, wanadai hawajapata msaada hadi leo.
Hapa tangu juzi hatujapata chakula hapa.
Si makazi pekee yaliyosombwa na mafuriko.
Kwa mfano kanisa hili la Full Gospel, kama unavyoona mtazamaji, imefurika maji na waumini wanasema kwamba imechukua takriban wiki 3 na hawajafanya maombi au ibada katika sehemu hii.
Sekta ya uchukuzi ndio inadaiwa kuathirika zaidi kando na ya kilimo. Katika kaunti ya Mandera, abiria wanalazimika kulipa nauli kati ya shilingi 15,000 na 20,000 kufika jiji la Nairobi, kwani kupata gari ni kibarua. Katika kaunti ya Wajir, bei ya vyakula, petroli na bidhaa nyinginezo imepanda marudufu, kwani barabara inayounganisha kaunti hii na kaunti jirani hazipitiki na kulemaza usafiri wa shehena za bidhaa.
And this is a way that connects two counties to the rest of the Kenya. So we are requesting the government to come in and help these citizens who are stranded here.
Katika barabara kuu ya Garissa Nairobi, wasafiri walilazimika kutembea kwa miguu huku madereva wakibahatisha kuvuka laga iliyo na maji na kusababisha kuharibika kwa pande kubwa ya barabara hiyo.
Barabara ni kubaya, inaweza risk, inaweza watu wanaweza umia. Hii gari ni PSV, akiumia mtu ni juu yetu. So tunashukisha sababu ya watu wasipate engine nini damage.
Bashir Ahmed, msimamizi wa gari moja la kubeba abiria, anasema hii si mara ya kwanza.
Na hapa kuna mtu, hakuna serikali itasaidia hapa hii Kenya hii.
Mbali na mvua ya El Nino kuwa chanzo cha uharibifu wa barabara nyingi, hali hii inafichua utendakazi wa wanakandarasi wanaopewa jukumu na mamlaka ya barabara kuu nchini Kenya. Matatizo ya kibinadamu yanayoshuhudiwa katika kaunti za wafugaji zimelazimu viongozi wa eneo hili kuvunja kimya chao.
Where is the 85% that is supposed to also help the people of northeastern northern Kenya? Actually want to declare that there's a national disaster on behalf of the government because they have failed to do so. We can't wait for government to declare when people are going to die.
Aidha, wanasema huenda wakabadilisha msimamo wao wa kisiasa iwapo mahangaiko yanayoshuhudiwa kwa sasa yataendelea.
We are actually angry, we are devastated, and we are not going to clap anymore. Mr. Deputy President, you have been given the mandate and task to coordinate, go and visit Garissa, Wajir, Mandera, Turkana, other places, and Tana River, and see what is happening on the ground.
Hamza Yusuf, KTN News.
Naam, na katika ngazi za elimu ni kwamba baraza la